Well, hatimaye Zarina Hassan amekuja Bongo, lakini ni kimya kimya au ghafla. Hatuwezi kusema ghafla kwake kwa sababu unajua ratiba huwa anazifahamu mtu binafsi ama mtu mwenyewe anakuwa anafahamu, ila kwetu sisi tunaona ni kama ni ghafla kwa sababu kwanza kabisa si kawaida ya Zarina Hassan kufanya mambo bila kuexpose. Amekuwa ni mtu wa kuyaweka maisha yake ama mambo yake mengi kwenye mitandao ya kijamii, hivyo katika safari zake zote, hata kama ni sio ya kuja Bongo, hata kama ni nchi nyingine, tunapata kuona kupitia Instagram account yake na mambo mengine kama hayo, akieleza kwamba yuko sehemu fulani, anafanya kitu fulani. Lakini hili hapa imekuwa amesurprise wengi sana baada ya kwenye Insta story ama kwenye Instagram page za mafans wake kutueleza kwamba Zarina Hassan yuko Bongo, napo amekuja katika shughuli zake. Unafahamu huku Bongo ana ile kampuni ambayo anaibrand ile ya Soft Care na mambo mengine kama hayo, Clean Soft umo umo na hivyo yani, unaona. Kwa hiyo ni issue ambazo anazibrandi na ni alikula hilo dili muda mrefu kidogo. Kwa hiyo design fulani hivi kama amekuja tena kurenew mkataba wa hiyo issue. Na ni siku za hivi karibuni tu aliposti video akiendelea kutangaza zile sabuni za Clean Soft kama yeye ni ambassador, na ni kipindi ambacho cha ugomvi huu unaoendelea kati yake na Wema Sepetu. Swali kubwa linalotokea ni kwamba kwa nini basi amekuja kimya kimya? Bana, hakutaka watu wajue kama yuko Bongo, kwamba wataendeleza mashambulizi, na kama yuko Bongo alafu Wema Sepetu yupo huku huku, na kama unavyojua timu Wema wapo katika harakati za kumtetea sana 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 Wema Sepetu. Wewe mwenyewe unajua utimu na ambavyo ulivyo. Sasa wakijua adui yupo karibu, hakika mashambulizi yatazidi. Japokuwa Zari mwenyewe anasema ni kubwa la maadui kwamba haofii kitu chochote. Sasa Zari amekuja Bongo wakati huko Baba T tunaambiwa kwamba yuko zake Zanzibar siku ya jana. Alienda zake Zanzibar kukamilisha albamu yake. Tunafahamu alirudi kutoka South Africa, alisema atakaa South Africa mwezi mzima lakini hakuweza kukaa. Akarudi, napo ni kwa sababu labda alitamani Idi aliye huku Bongo, kwa sababu alifanya charity ama alifanya mambo ya kuigusa jamii siku ile ya Idi, kwamba kutoa sadaka kwa watu tofauti tofauti huko Tandale ambapo aliwahi kuishi kipindi kile kabla hajatoka kimziki, kabla hajawa tajiri ama hajawa star. Kwa hiyo alitarajia hiyo siku awe huku, na ndio maana sasa tarehe imeangukia kabla yeye kumaliza mambo yake, lakini bado tour zinaendelea katika makamilisho ya albamu yake na ameenda sasa hivi Zanzibar. Kwa upande mwingine huko wa Harmonize tunaambiwa ameenda Nairobi. Wote walikuja Bongo kwa ajili ya kula Eid pamoja na wabongo wenzao. Kwa hiyo imeisha sasa hivi kazi zinaendelea. Ngoja nirudi huku kwa Zari the Boss Lady. Ni kwa nini nimesema kwamba yuko Dar es Salaam? Kwa sababu location yake katika hizi picha zinaonyesha yuko Dar es Salaam pamoja na Wachina China ambao labda ndio mabosi wake ama wafanyakazi wenzake katika hiyo kampuni hiyo ya Soft Care na mambo mengine kama hayo. Anaonekana hapa akiwa na Wachina kama watatu na yeye katikati akiwa amevaa vazi zuri kabisa la heshima la Kiislamu. Unaona, then ikaandikwa pale, the other day in Dar, Tanzania, so many new products coming from Keds, hashtag soft care diapers, hashtag Cleansoft, hashtag soft care pads. Akaendelea kuandika kwamba we have new cream, soap, wipes, bar soap, to mention a few, watch the space. Yani anasema kwamba hii ni siku nyingine Dar Tanzania. Sasa hii ni siku nyingine na inaelekea sasa alivyosema hii ni siku nyingine, na maana hakuja leo wala hakuja jana, inaelekea ni kama siku ngapi ngapi hivi yuko Dar. Sema tu hakutaka kuexpose kivile, kwa sababu light kama watu wangekuwa wanajua basi airport pale kungechimbika. Ni kwamba waandishi wa habari na makamera yao tayari wangeshaenda pale kupata udambu udambu kwamba ni kwa nini Zarina Hassan amekuja zake, amekuja Bongo na mambo mengine kama hayo. Huenda amekuja jana ama ni lini, I don't know, kwa sababu sikukuu ilikuwa tarehe 14 na tarehe 15, unaona, yani ilikuwa Ijumaa na Jumamosi. Labda amekuja huku Jumapili, jana akawepo, lakini pia na leo ameweza kuwepo, na hiyo yote ni kwa sababu labda amekuja kusaini huo mkataba wake, kwa sababu kwenye hashtag hapo tunaona Soft Care Diapers. Hiyo Soft Care kuna diapers humo, kuna Soft Care pads, lakini pia kuna wipes na mambo mengine kama hayo. Kuna new cream, anatutambulishia bidhaa nyingine mpya, kuna new creams, kuna bar soap, na hapo amesema kwamba yani ni amemention tu kwa uchache, kwa hiyo vipo vingi sana. Ili ni dili ambalo yeye anazidi kuli brand. Watu wengi sana huwa wanasemaga kama wasanii wanakuwa na matukio ya ajabu ajabu, alafu at the same time wanakuwa wanaaminiwa katika kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi na makampuni makubwa kama brand ambassador. Sasa unavyokuwa Wale watu ambao wamekupa kazi watajisikiaje? Lakini kumbe pale unapoharibu ndipo unapojitengenezea watu wengi zaidi kuzidi kufuatilia na kuweza kufanya mambo yako. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu ugomvi ulikuwa mkubwa sana kati ya Wema Sepetu pamoja na Zarina Hassan, na kwenye peji zake mashambulizi yalikuwa makubwa sana, wote walikuwa wanazungumzia issue hizo kiasi cha kwamba mtu alikuwa radhi ku turn on notification ile ya WhatsApp ili aweze kujua tu Zari amezungumza kitu gani leo au ameamka na nini leo, na yote alikuwa anazungumza kwenye upande wa comments, lakini pia na posts zake. Kwa hiyo akaona ile ndio fursa ya kwenda pale pale kujiwekea ile brand yake kuweza kuitangaza, kwa sababu anajua kwa namna moja ama nyingine wapo watu wengi sana ambao wanamfuatilia katika kipindi hiki. Sasa inazidi kumpatia fursa yeye katika biashara zake, lakini na hata hawa wote ambao anafanya nao kazi kuona kwamba hata kama kuna drama lakini pia ni mfanya kazi, unaona, na watu wanawapata hapa hapa kwenye hizi drama na mambo mengine kama hayo. Unafahamu watu wanafuatilia kutokana na yeye. Ukiwa serious sana watu hawakufuatilii, lakini ukiwa ni mtu wa matukio basi utafuatiliwa sio poa. Kwa hiyo tunaambiwa hivyo. Sasa kama yuko Bongo, na kama unavyojua Zari hawezagi kurudi bila kukamilisha mambo yake. Alafu tunaambiwa Mama T, I mean Baba T ama Diamond Platnumz yuko zake Zanzibar. Ina maana yeye amekuja Bongo, amefikia wapi? Ina maana hata kwenda kuwasalimia mama yake kipenzi Mama Dangote pamoja na familia nzima ile kina Uncle Shamte, kina Esma na mambo mengine kama hayo. Ina maana amekuja tu kwenye shughuli zake zeni ataondoka ama ni vipi? Ngoja tusubiri tuone itakavyokuwa, lakini tunaamini kwamba anaweza akayafanya hayo, japokuwa amekuja kimya kimya, labda hakutaka watu wengi wajue kutokana na mambo ambayo yanaendelea, lakini tunaendelea kuamini kwamba linaweza likatokea jambo likadhihirisha wazi kabisa kwamba Zarina yuko Bongo. Japo si vile ambavyo tumemzoea kwa kweli. Sasa hivi watu kila habari basi jamani Zari Zari. Na sasa hivi amekuja peke yake, watoto amewaacha kwa sababu ni kipindi cha shule, lakini pia unafahamu amekuja labda ni kwa mara moja tu, yani amekuja tu kusaini, kwa sababu kama ni kusaini ama kurenew ni jambo tu la makaratasi, na maana halichukui muda mrefu kivile, labda kama atahitajika kufanya na matangazo mengine zaidi ndio atatumia siku kadha wa kadha kwa ajili ya kukamilisha hayo matangazo, then akikamilika ataondoka zake. Lakini kwa namna ambavyo inaonekana amefikia hotelini, kwa sababu kama angefikia mjengoni basi Mama Dangote, Uncle Shamte wote tungepata kuona. Na Uncle Shamte amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana sasa hivi nowadays, na hajaanza sasa hivi, sema sasa hivi imekuwa yani anamkubali sana Zarina Hassan. Kwa hiyo hata haya basi tungeweza kuyashuhudia. Anyway, kama yuko Bongo tutapata kufahamu, kwa sababu hakuna jambo ambalo litafichika. Watu wanafukua mambo mengi sana, lakini ndo hivyo sasa. Dai yuko Zanzibar. Je, ataenda Zanzibar na yeye kumuona ama ni vipi? Japokuwa yupo kule kwa ajili ya kazi zake, shughuli zake. Na laiti kama Diamond Platnumz angekuwa Bongo, basi naamini kabisa kwamba sidhani kama angetaka Zarina afikie sehemu nyingine, hata kama amekuja kwa ajili ya shughuli zake za kikazi, kwa kuwa alimkirimu sana yeye Diamond na timu yake walivyoenda kule South Africa, walikuwa kama mwenyeji wao Zari, na aliwakirimu sana, aliwahudumia vizuri, aliwapokea vizuri. Basi tunaamini hata hapa pia Diamond angekuwepo, basi angempokea vizuri na mambo mengine kama hayo, lakini sivyo ilivyokuwa, ni kama wamepishana hivi, mwingine ameenda Zanzibar, mwingine amekuja Bongo. Anyway, mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.